Vijana wahitimu wangu wapendwa, siku ya leo napenda nizungumzie jambo muhimu sana katika maisha yenu, uwajibikaji. Uwajibikaji ni msingi wa mafanikio. Kijana anayewajibika anajua thamani ya muda, anaheshimu kazi na anasimamia maamuzi yake. Uwajibikaji unajenga nidhamu na nidhamu huzaa mafanikio. Na kuhusu utandawazi, tunaishi katika dunia iliyojaa fursa na changamoto. Utandawazi umewaletea vijana fursa za elimu, mawasiliano na ajira, lakini pia umeleta majaribu, mathalan kupoteza maadili, kuiga maisha yasiyo halisi na kupotea katika mitandao ya kijamii. Tumia teknolojia kujenga maisha yako, si kuharibu ndoto zako. Ndugu wazazi na walezi, salamu hizi pia ziwafikie. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa, lakini pia nawasihi msisimame kuwatetea watoto wanapokosea. Upendo wa kweli ni pamoja na kuwaonya, kuwakanya na kuwajenga katika misingi imara ya maadili na uwajibikaji, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi.
Tunasaidia hiki kizazi kiweze kusimama, kiweze kufikia ndoto zake, kiweze kuwa na maisha bora, maisha yajayo, na kiweze kuibadilisha dunia. Dunia inakwenda kwa kasi sana, lakini ili kuendana na hali kama hizi, elimu ya maadili lazima ipewe kipaumbele sana. Maadili na yenyewe imekuwa ni changamoto pia, ili kuendana kutengeneza maadili yaliyo mema. Uzuri nimefurahi hata wenzangu wameweza kuongelea hili. Maadili, maadili, maadili. Tunataka vijana wa Tanzania watakaoweza kuweza, vijana wa kujenga taifa hili, vijana wenye nidhamu, vijana ambao wanaweza kuwa na maadili mazuri, vijana wazalendo wa kuitetea nchi yao, vijana ambao wanaweza kuwajibika. Ukimpangia kazi anaweza kuwajibika.
Watu ambao watakuja kufanikiwa huko mbeleni, watu ambao watakuja kufanikiwa huko mbeleni hawatakuwa tu ni wale watu ambao wana maarifa peke yake, watakuwa ni watu ambao wana uwezo pia wa kutumia artificial intelligence katika kazi zao. Hivyo artificial intelligence isireplace kile ambacho umekipata darasani, bali tuitumie katika kuongeza maarifa, kusolve matatizo haraka, lakini pia kupata na kuwa na skills mbalimbali. Hivyo tunavyomaliza shule, hasa kwa form 4, jitahidini muweze kupata course ya artificial intelligence. Hata kama kule unakoenda kutakuwa na kitu kama hicho, basi unaweza ukaipata online na sehemu nyingi sana siku hizi.
Anga ni bibi wa mwanafunzi ambaye alikuwa anaagwa leo, ni Amy Glory John. Natokea Dodoma, lakini sisi kama wazazi tumejifunza kitu kwamba lazima uanzie chini kwenda juu. Lakini vile vile hotuba yake kwa wanafunzi imewatia moyo na hamasa kwamba lazima wapambane hatimaye wafike mahali. Na zaidi ya yote, hotuba ya mgeni rasmi nimefurahia sana kwamba amewaasa sisi kama wazazi kwamba tusije tukawadekeza watoto au tukawaharibu watoto. Mtoto lazima asome, lakini tusisahau maadili na vile vile tusisahau kwamba mtoto anatakiwa ajitume, asitegemee wazazi tu. Kwa kweli hotuba zao zimewatujenga sisi kama wazazi na zinatupa fundisho kwamba watoto wetu pamoja na kupata elimu wafundishe elimu ya kujitegemea.